Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeona pale Rafaeli alikuwa amekwenda nyumbani kwa kina Salome, yani kwenye msiba wa bibi yake na Salome. Sasa hatukujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimeendelea baada ya Rafaeli kuweza kufika hapo msibani. Basi ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Kama utapitwa na simulizi hii, basi utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Ni simulizi ambayo ni nzuri kuisikiliza, ina mafunzo mazuri na vile vile ina kisa cha kusisimua. Sasa kama haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, ni vyema usubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu. Nikukaribishe sana mwanafamilia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipande hiki cha 8 cha simulizi hii pendwa ya Salome. Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Basi baada ya Rafaeli kuweza kufika pale kwenye msiba wa bibi yake na Salome, alikutana na binti Salome, na Salome alimwangalia sana Rafaeli. Naomba uondoke hapa, usithubutu kabisa kunisogelea wala usinikaribie wewe. Wewe ndiye chanzo cha mambo yote haya. Nilikwambia bibi yangu atakuwa ananitafuta mimi. Tizama sasa, amepoteza maisha. Tizama, sina mlezi tena mimi. Unadhani mimi nitaishi na nani? Umefurahi sasa Si ndio? Naomba uondoke hapa, sitaki kabisa kukuona. Naomba uondoke tafadhali, alizungumza binti Salome. Na Rafaeli alijikuta machozi yakiwa yanamtoka sana. Alijikuta analia baada ya kumuona Salome akiwa anamtuhumu, huku akiwa analia kwa uchungu mzito sana. Alijisi labda ni kweli yeye alikuwa na makosa. Salome, nisamehe tafadhali, nisamehe, nimekubali makosa yangu, lakini naomba unipatie angalau nafasi niweze kuuona mwili wa bibi yako, alizungumza Rafaeli. Nimesema ondoka hapa nyumbani kwetu tafadhali, sitaki kukuona wala sitaki uingie ndani kwetu kabisa. Naomba uniache peke yangu, niache na maisha yangu. Rudi kwa mke wako ambaye yule amezoea kukufokea kama mtoto mdogo. Wewe hapo ni dhaifu sana, hujiwezi kwa chochote kile, una lolote lile, una cha kunisaidia mimi. Naomba uondoke hapa. Aise, Salome alijikuta akizungumza maneno mazito sana ambayo yalimgusa kabisa kijana Rafaeli. Alijihisi aibu sana kwa sababu Salome alikuwa amezungumza maneno yale mbele za watu. Kweli Rafaeli alikuwa ni dhaifu sana na alihisi kabisa kwamba ana msaada wowote kwake. Alizungumza maneno ambayo yalimchoma sana Rafaeli, hasa alipokuwa akizungumzia kuhusu mke wake. Hakika Rafaeli akajikuta anaingia ndani ya gari lake, kisha anaamua kuondoka zake huku akiwa na maumivu mazito sana katika chembe ya moyo wake. Salome, wewe kwa nini umezungumza maneno hayo makali kiasi hicho juu yangu? Kweli mimi ni dhaifu, lakini umewezaje kutamka kauli hizo? Siri ya ndani katika familia yangu umejuaje? Lazima Sheila atakuwa amekwambia. Sheila, kwa nini umefanya hivi? Salome, kwa nini umezungumza maneno haya? Inaniuma sana. Yalikuwa ni mawazo yake Rafaeli. Wakati huu alikuwa akiendesha gari taratibu sana kwa lengo la kuweza kurudi kule nyumbani kwake. Lakini wakati alipokuwa zake ndani ya gari, simu yake ikawa inaita. Hakuwa mwingine zaidi ya Afisa David ndiye alikuwa anampigia simu. Alo, Afisa David, habari yako ndugu yangu? Alisema Rafaeli. Salama Rafaeli, vipi? Usiku huu ningetamani ufike hapa nyumbani kwangu, kutakuwa na chakula cha usiku. Ni vyema ujumuike nasi leo. Pia nikukutanishe na ndugu zangu ambao ni wageni wangu naishi nao hapa nyumbani kuanzia sasa. Alizungumza hivyo Afisa David. Sawa, hakuna shida, nitajitahidi nitafika hapo kwa ajili ya hicho chakula cha usiku, alizungumza Rafaeli. Na hayakuwa mazungumzo marefu sana kati ya Afisa David pamoja na kijana Rafaeli. Umeshamwambia? Amesemaje? Aliuliza Mainda huku akiwa kwenye tabasamu la kutosha. Ndio, nimezungumza naye, amekubali kuja hapa. Lazima atakuja kwa sababu tunaheshimiana sana, Afisa David alimjibu Mainda bila kutambua kwamba Mainda tayari alikuwa ameshavutiwa sana na kijana Rafaeli baada tu ya kuweza kumuona pale kwenye picha. Hakika ni kaka mtanashati sana jamani, yani ndio ikitokea na kuwa naye kitandani nitampatia staili mpaka za akiba, sitabakisha staili hata moja. Ndio aingie kwenye 18 zangu, yani atamsahau kabisa mke wake, maana nitampatia staili hadi za kukopa. Yalikuwa ni mawazo ya Mainda huku akimtazama Rafaeli pale kwenye picha. Wakati huo alikuwa anatamani sana masaa yaende aweze kumuona Rafaeli uso kwa uso, yani wazungu wanasema face to face, wabongo wao wanasema kwamba tit for tat, uso kwa uso. Alikuwa ameshaanza kuvutiwa kabisa na kijana huyo. Sasa Rafaeli, kulingana na maneno ambayo aliyokuwa ameambiwa na binti Salome, alijikuta kabisa anashindwa kuelekea nyumbani kwake moja kwa moja, maana alikuwa akiamini kwamba hata huko nyumbani alipokuwa akienda hatokuwa na raha, kwa sababu ya mke wake alikuwa ni mwanamke mwenye gubu la kupindukia. Hivyo kijana Rafaeli aliamua kutafuta hoteli nzuri sana, akaingia ndani kwa lengo la kuweza kulala ili aweze kutuliza kichwa chake ambacho kilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea katika maisha yake. Rafaeli anajikuta analala na kushtuka usiku wa manane. Ilikuwa ni saa 8 za usiku. Aise, aliamaki sana kijana Rafaeli. Mungu wangu, saa 8 usiku sasa hivi. Afisa David atanielewaje mimi? Lakini yeye sio tatizo. Vipi kuhusu mke wangu? Leo nitazungumza kitu gani angalau aweze kunielewa? Jana sikulala nyumbani, lakini leo pia sipo nyumbani hadi usiku huu. Jamani, mimi sijui atanifanyeje, alizungumza Rafaeli, na aliamua kuchukua simu yake ili angalau aweze kumtafuta mke wake na kumpa taarifa kwamba alikuwa anarudi pale nyumbani ili aweze kumfungulia mlango. Lakini Rafaeli alivyokuwa akipiga simu ya mke wake akakuta haipo hewani. Akatizama meseji katika simu yake. Kulikuwa na meseji 10 kutokea kwa mke wake, huku missed call zikiwa 5, na vile vile kulikuwa na missed call 2 kutokea katika namba nyingine. Moja ilikuwa ni missed call kutokea kwa afisa David na nyingine ilikuwa ni namba ngeni. Rafaeli hakuwa kabisa na hamu ya kuendelea kulala pale. Badala ya kutatua matatizo ambayo ndiyo kwanza yalikuwa yanamuandama, yeye alikuwa akiongeza matatizo mengine. Asante dada, nashukuru, mimi acha niondoke sasa hivi, alimwaga mhudumu wa hoteli ile kwa lengo la kuweza kuondoka aweze kurejea nyumbani kwake. Mungu wangu, sasa hivi ni usiku wa saa 8 kaka yangu, sio salama. Kwani unaenda wapi? Au uko na safari labda unawahi usafiri au? Alihoji dada wa hapo hotelini, na alikuwa ameshangazwa sana na Rafaeli kuondoka usiku huo wa manane. Lazima niondoke, hata hivyo nimechelewa sana. Nashukuru sana kwa huduma zenu, alizungumza Rafaeli, na hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kuondoka pale, maana aliamini kama akijielezea hakuna lolote ambalo angeweza kubadilisha. Rafaeli aliamua kuingia ndani ya gari yake kisha kuondoka, huku akimuacha dada huyo wa hapo hotelini akiwa anamshangaa kwa mshangao mkubwa sana. Rafaeli alikuwa kama amechanganyikiwa hivi kutokana kwamba usiku ulikuwa ni mkubwa sana na mambo ambayo yaliyokuwa yanamwandama Rafaeli yalikuwa ni mambo mazito sana. Sasa dada huyo alikuwa tu akimshangaa Rafaeli. Basi Rafaeli alitumia muda mfupi sana kuweza kufika nyumbani kwake. Alijitahidi sana kupiga honi ya gari ili aweze kufunguliwa mlango, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kuja kumfungulia mlango kijana Rafaeli. Sasa Rafaeli aliamua kushuka ndani ya gari kwa lengo la kwenda kugonga mlango ili uweze kufunguliwa. Lakini kila alipokuwa akigonga mlango ule ulikuwa haufunguliwi. Sasa Rafaeli akaona isiwe kesi, akalaza kiti cha gari yake kisha akaamua kujilaza ndani ya gari yake, huku pakiwa ni nyumbani kwake kabisa, nyumba yake mwenyewe ambayo alikuwa ameijenga kwa jasho lake. Lakini ndio hivyo sasa, alikuwa anapata tabu baada ya kuoa, sio mchezo. Hakika Rafaeli bado alikuwa anapitia mambo ambayo sio mazuri kwa mtu, hasa wanandoa. Tusiwe kama alivyokuwa mke wa Rafaeli na kuambia wewe mdada, na sisi wanaume kidogo swala la kuchagua wenza wetu tuwe makini, tusije tukaangukia katika mikono kama ambayo aliyokuwa ameangukia nani? Rafaeli. Basi tuendelee na simulizi yetu. Kwa hiyo Rafaeli alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana, na mbu waliweza kumgeuza kitoweo kwa usiku huo, kiasi kwamba alikuwa hawezi kabisa kupata usingizi. Hakika ni sahihi Salome kuniambia kwamba mimi ni dhaifu sana, wala hajakosea kabisa. Yaani nyumbani kwangu, lakini naishi kama mkimbizi. Nifanye nini? Maana naona kabisa nashindwa maisha haya. Labda niondoke zangu mbali kabisa, walau nikapumzike huko. Siwezi kumfukuza yule mwanamke, siwezi, lakini bora mimi niweze kuondoka, nimwache peke yake.
Yalikuwa ni mawazo ya Rafaeli. Wakati huo mbu walikuwa wanazidi kumtesa kweli kweli. Ulikuwa ni muda wa saa 10 za usiku na kulikuwa kuna karibia kabisa kukucha. Sasa Rafaeli alitazama simu yake na kukuta missed call kutokea katika namba mpya, yani ile namba ambayo ilikuwa imempigia, sijui ilikuwa ni jana yake ile ndio ilikuwa imepiga tena hapo. Rafaeli akaamua kuchukua simu yake na kumpigia mtu huyo ili aweze kuzungumza naye. Hello, nani mwenzangu? Aliuliza Rafaeli. Naitwa Mainda, namba yako nimechukua kwenye simu ya mjomba David. Sauti ya upande wa pili ilisema hivyo. Mainda, namba yangu umechukua kwa mjomba David? David yupi? Au afisa David unamaanisha? Aliuliza Rafaeli. Ndiyo huyo huyo. Huyo huyo, alijibu mtu huyo ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina la Mainda. Mbona mimi sifahamu kama afisa David ana mjomba wake anaitwa Mainda? Aya, sawa. Niambie kuna tatizo gani hadi unipigie simu usiku huu? Aliuliza Rafaeli. Na kweli ilikuwa ni usiku sana. Yani binti Mainda yeye hakujali kwamba David alikuwa ameoa au la. Aliamua tu kumpigia simu na sijui alikuwa anataka nini binti huyo, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kumpenda, na hata kama unampenda kwa nini ampigie simu usiku na anajua fika kwamba yule ni mume wa mtu? Hakuna aliyekuwa anafahamu hilo. Afisa David alikuwa juu hilo, wala mke wake alikuwa juu hilo, bali Mainda yeye alikuwa ameiba namba ya Rafaeli kutokea katika simu ya mjomba wake ambaye ni Afisa David. Afisa David alikuwa ajui kabisa kama Mainda alikuwa ameiba namba ya Rafaeli kwenye simu yake. Sasa kwa upande wa Salome, alijikuta akiwa pale msibani na Sheila ambaye aliamua kubakia hapo kwa ajili ya kuweza kumliwaza. Salome alijikuta akimfikiria sana kijana Rafaeli. Alianza kufikiria ni jinsi gani walivyokuwa wamekutana pale kituoni Rafaeli alipokuja kumtoa shemeji yake ambaye ni Sheila, lakini hakuweza kumuacha Salome ndani ya kituo hicho, akaamua kumsaidia na binti Salome. Lakini Salome pia aliwaza matukio mengi ambayo aliyokuwa ameyafanya Rafaeli juu yake, akajikuta kabisa amekosea sana kumfukuza Rafaeli pale nyumbani kwao. Salome aliwaza kumtafuta Rafaeli ili aweze kumuomba msamaha. Hatimaye kulikucha na ilikuwa ni siku nyingine tena. Salome wakawa wameelekea kwenye mazishi kwa ajili ya kuupumzisha mwili wa bibi yake. Mwili wa marehemu ulihifadhiwa, huku Salome akijiapiza kabisa kwamba lazima awatafute watu ambao waliosababisha mauaji ya bibi yake. Sasa baada ya mazishi, Salome alikuwa anawaza peke yake. Yani Salome alijihisi kabisa kwamba amepoteza mwelekeo wa maisha yake. Yule bibi alikuwa ndio kila kitu kwake kwenye maisha yake. Salome aliamua kuchukua uamuzi mgumu sana. Yani Salome aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kupoteza maisha yake. Hakujali watu wangeumia kiasi gani, ila aliona ni vyema apoteze maisha yake. Na Salome alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa amejiapiza lazima aweze kulipiza kisasi kwa wale watu waliosababisha kifo cha bibi yake. Sasa Salome Anaamua kwenda kujitosa baharini ili aweze kupoteza maisha yake. Hakika inaumiza sana. Salome sasa anataka kwenda kujitosa baharini ili aweze kupoteza maisha yake baada ya kifo cha bibi yake. Lakini nini hatima ya Rafaeli na ndoa yake baada ya kuonekana kwamba amelala nje kwa mara nyingine tena? Unadhani mke wake Mrs. Gubu atamuelewa kweli Rafaeli? Lakini Mainda naye anaonekana kuvutiwa sana na Rafaeli. Mtoto anakuja moto huyo eh? Bila kujali kwamba Rafaeli alikuwa tayari ameshaoa. Huu ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Salome. Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Tukutane tena kwenye kipande kijacho. Mimi msimuliaji wako ni Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Ni kukumbushe pia kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe bado haujasubscribe. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu ambazo zinakuja hapa kila siku. Bye bye na siku njema. Tukutane tena kwenye kipande cha 9 cha simulizi hii.